Kushukuru kwa ajili ya asubuhi nyingine njema uliyoifanya. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu uliotupa. Ninajua ni wengi walitamani wakati kama huu, yamkini sahihi hawapo katika ulimwengu huu, e Bwana. Wengine ni wagonjwa, wamekosa tumaini, wengine wamekata tamaa. Baba, umetupa neema hii, acha tukuabudu asubuhi ya leo. Wewe Mungu ni yote katika yote maishani mwetu. Hatuna sehemu ya kushare utukufu huu mkubwa na wewe. Sante kwa ajili ya pendo lako ulilotupenda. Umetupenda upeo Bwana, ukatufanya kuwa ni watoto wako, warithi wa ahadi za Mungu wetu kwa njia ya imani. Baba, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya mioyo hii e Bwana, nafsi hizi e Bwana. Ulisema tukuletee mizigo yetu Baba, katika jina la Yesu tunasi pumziko. Kila aliyekuja na mzigo aliolemewa mabegani mwake, Yesu, asubuhi ya leo ukampe pumziko katika jina la Yesu aliye hai. Sante, maana umenena ya kwamba wakutanikapo wawili watatu kwa jina lako upo katikati yao. Sante kwa ajili ya uwepo wako asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya nguvu zako Roho Mtakatifu. Sante kwa ajili ya uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Sante Mungu mwaminifu, huwa unatangaza mwisho kutoka mwanzo. Tunakuinua na kukutukuza kwa ajili ya mwisho wetu, maana ni mwema. Kesho yetu ni njema, haijalishi juzi na jana tumekutana na mangapi, lakini tuna imani na wewe Bwana ya kwamba mwisho wetu ni mwema, kesho yetu ni njema. Haijalishi juzi na jana tumelia, tumeomboleza, lakini leo na kesho yetu unatupa pumziko, unatupa kicheko, unatupa nguvu, unatupa neno la ushuhuda. Karabayandarabosi, haufananishwi na chochote. Ukasema wewe si mwanadamu hata ukanena yaliyo ya uongo. Ukasema mkono wako si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Tunauona mkono wako asubuhi ya leo, ukaokoe kila anayehitaji kuokolewa kwao, ukaponye kila anayehitaji uponyaji, ukalete majibu kila panapohitaji majibu. Karaboyandarabasia, wewe ni mkuu mno, uweza wako ni wa ajabu. Yaliyoonekana madhaifu na manyonge, Baba uliyainua ukayaketisha mahala pa juu. Tunakuhimidi Bwana Mungu mwenye nguvu. Sante kwa ajili ya mkoa wetu wa Dodoma. Umetuweka katika lango la Dodoma, lango la taifa la Tanzania, kwa kusudi kamili katikati yetu. Nami ninaachia damu ya Yesu kwenye anga na kwenye ardhi, kwenye hali ya hewa, lango la kuingia mji wa Dodoma na la kutoka. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo, ile damu iliyayo Aba inenayo mema, ikanene mema kwa ajili ya taifa la Tanzania, ikanene mema kwa ajili ya viongozi wa nchi hii uliotupa. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. E Mungu, ninarudisha heshima, utukufu, adhama mikononi mwako, nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Unapowazuru wengine, Yesu nikumbuke, nisiwe tu kama ni kibao kinachoelekeza ni wapi wengine waende, mimi nikabaki pale nilipo. Nipe kujifunza unapofundisha kanisa, nipe kuelewa, nipe kusimama katika zamu, kupajenga mahala palipobomoka kwa utukufu wa jina lako. Ninanyamazisha kimya kila malango ya kuzimu, roho za giza, wakuu wa anga hili, roho za mizimu, roho za dini.
Yesu. Ninafungua kila masikio yaliyokuwa yamefungwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tupe kusikia sawasawa, ili tukatende sawasawa na tukauone mkono wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mmoja aseme amen. Sema tena amen. Pigie Bwana Yesu makofi, shangilie Bwana Yesu, haleluya. Ningesema unipigie makofi ningekubaliana na hayo, lakini kwa ajili ya Bwana sijakubaliana na hayo makofi unayompigia Bwana Yesu. Pigie tu Bwana Yesu makofi. Shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana. Inawezekana usielewe unashangilia kwa ajili gani, lakini hebu ungana na mimi kile ninachokiona asubuhi ya leo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Karibuni katika ibada ya siku ya leo tarehe 11, siku 11 tayari katika ndani ya mwezi huu wa 8. Tunamshukuru Mungu kwa neema na rehema zake, vile ametutunza, ametuhifadhi, ametupigania, ametupa neema tena asubuhi ya leo kuyaingia katika malango yake. Haleluya. Biblia inatuambia unapoingia katika malango ya Mungu uyaingie kwa moyo wa shukrani, uyaingie kwa moyo wa sifa. Haleluya. Wanaokubaliana na mimi wampigie Bwana Yesu tena makofi na kumshangilia Bwana kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa sifa. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Ni imani yangu na ni hakika kwamba Mungu anaendelea kukupigania na kukutetea. Mungu anaendelea kukushindia. Mungu anaendelea kukupigisha hatua.
Amen.
Mbele za Mungu hata kama ni nusu hatua ina maana kuliko kutopiga hatua. Haleluya. Kwa sababu katika Mungu mwanzo mdogo ni mkubwa sana. Mungu anapokupa neema ya kupiga hata katika akili ukaona ni hatua ndogo sana, lakini kwa Mungu maadamu umeipiga ni hatua kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Alisema mtumishi wa Mungu hapa, hebu wekeni visimu vyenu flight mode kwanza. Na ninakumbuka nilishasema hatutatumia sana Biblia ya kwenye simu na sita entertain hilo. Kwa hiyo sitatamani kuona mtu anatumia simu eti anasoma. Yaani nikisimama mimi, wewe tafuta tu Biblia. Wala unaandika notes kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaanza somo langu, hizi ni salamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi niliambiwa mkae viti vya mbele, siwaoni kwenye viti vya mbele. Mtumishi wa Mungu Joyce, hilo eneo unatakiwa ulikae ukifika tu. Alafu muda kama unakaa kwenye kiti chako cha utukufu, unamsikiliza Roho Mtakatifu. Wao waliochelewa mpaka muda huo hawana muda wa kukaribishwa. Malaika wa Bwana watadili nao. Kaeni kwenye viti vya mbele. Mtumishi wa Mungu Rehema, ninakukaribisha kwenye viti vya mbele hapa. Mtumishi wa Mungu Manka, mtumishi wa Mungu Eda, hiyo laini yenu yote nawaomba hapa mbele. Mbele ya mtumishi Dushi hapo kuna viti viko hapa. Kwa heshima na taadhima naomba mkae viti hivyo. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Uwe na kiti chako tu cha utukufu. Wakishajaa sana huku mbele basi wanaokuja watakaa kule nyuma. Yaani ni utaratibu tu mzuri, wala sio kwamba kuna namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo tumemuona Mungu kwa namna ya tofauti katikati ya ibada zetu, lakini hata leo bado Bwana ana neno la kusema na maisha yako. Haleluya.
Namfurahia Mungu ninapoona mtumishi wa Mungu Azaria, haleluya. Amen. Nafurahi kukuona. Mama Cheupe, haleluya. Nafurahi kukuona. Tutasema baadaye. Amen. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi tukalisikilize neno la Mungu, yale ambayo anatusemesha asubuhi ya leo. Nitaanza na neno kutoka Mwanzo 26 ule mstari wa kwanza. Tunatembea katika visima vyenye maji yenye kututosheleza. Mwanzo 26 nitasoma ule mstari wa kwanza. Lazima nikoti hapo kwanza kwa sababu tunatembea na hilo neno. Yaani Mungu akikupa neno, tembea nalo mpaka unaona vitu vinakamilika, mpaka uone vitu vimekamilika. Ukisoma hiyo Mwanzo 26 mstari wa kwanza anasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaka aliona njaa. Somo la leo, je, unaona nini mbele yako? Somo la leo tunaangalia, je, unaona nini mbele yako? Kwa habari ya Isaka, yeye aliona njaa. Na Biblia inaniambia alipoiona njaa akataka kufanya maamuzi ya kuondoka aende Misri. Ashukuriwe Mungu kwamba akanena naye akamwambia, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hiyo hiyo nitakayokuambia, Gerari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Gerari hapo ambapo Bwana anamwambia akae, kumbuka iko njaa. Muulize jirani yako, unaona nini mbele yako? Haleluya. Inawezekana hicho unachokiona kinataka kukukimbiza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo tunasoma kwa habari ya Isaka. Alipoiona njaa, Biblia inatuambia njaa tofauti ilikuwa ni msimu mwingine. Huu msimu Isaka anakutana na hii njaa, lakini msimu wa baba yake Ibrahimu njaa ya namna hiyo ilishatokea. Kwa hiyo inawezekana akataka kutumia kanuni ambazo huenda baba yake alizitumia ili kuepukana na ile njaa. Lakini Mungu wetu ni mpya kila siku. Kanuni alizotumia kumfanikisha mwingine inawezekana kwako asizitumie hizo. Anapotaka Isaka kuondoka, neno la Bwana linamjia kumwambia Isaka, kaa hapo katika hiyo nchi niliyokuambia, usitoke kwenda Misri. Je, unaona nini? Katika msimu huu wa visima vyenye maji yenye kututosheleza, wewe unaona nini? Je, unaona njaa? Je, unaona ukame? Je, unaona kushindwa? Je, unaona udhaifu? Unaona nini? Haleluya. Haleluya. Ngoja tuendelee kidogo. Twende Mathayo pale. Naweka msingi. Mathayo mlango wa 13. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 14 mpaka 17. Ukipata somo. Mathayo 13 mstari wa 14 mpaka 17 anasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao, Likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumbwa. Why? Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa mioyoni mwao, wakaongoka, nikawaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana endelee 16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Kuna vitu mpaka unafikia kuona, kuna namna, kuna kusikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusikia, ndipo kuna kuona, ndipo kuna kutamka. Haleluya. Ukisoma hiyo Rumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kile unachoruhusu kusikia, sawa sawa na wiki iliyopita tumekaa katika neno la utulivu. Tukaona utulivu ni namna ya kuweza kumanage kelele za nje kuja ndani. Ukasikia sauti ya ndani, ukaielewa, ukaitoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nisizungumze kwa habari ya kuona. Kabla mtu hajaona anasikia. Halo? Kabla hujaona lazima umesikia. Ikakujengea imani, ile imani ikatengeneza picha fulani, then ukaona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wananielewa? Ukisoma kwenye hicho kitabu ambacho tumezungumza kwa habari ya Mathayo hapo, utaona kwamba kuna watu wanasikia hawaelewi. Kuna watu wanasikia hawaoni. Lakini anasema heri wewe unayesikia na kuona. Manabii wa nyuma walitamani kuyaona mambo haya mnayoyaona leo. Kwa hiyo adui akitaka kukuharibia anakusikilizisha vitu. Halafu akishakusikilizisha vitu, uwe na uhakika utaanza kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vitaanza kujenga imani kule ndani, kwa sababu imani inaanza kwa kusikia. Chimbuko la imani yoyote, kuna mtu amesikia chochote. Ukishasikia ikajenga imani, imani inaanza kukuonyesha picha ya kule. Inaanza kuumba kile ulichokisikia kabisa, unaanza kukiona kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ninachokizungumza. Baada ya kusikia umeona nini? Unaruhusu vitu gani kuvisikia na vyenyewe vinakutengenezea taswira ipi? Ni muhimu sana. Nikawa napitia maandiko jana usiku. Mungu hawezi kufanya zaidi ya umbali unaouona, zaidi ya kitu ulichokisikia kikajenga imani, kikakuletea taswira. Haendi nje ya taswira unayoiona. Kwa hiyo kuona ni muhimu mno, lakini kuona kuliko kwema, kwa sababu kuna kuona vibaya. Ukisoma kwa habari ya Yeremia, tutaenda kuangalia hapo. Malaika wa Bwana akamwambia, umeona vema. Hawezi kwenda mahala ambapo hujapaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda miles nyingi, umbali mkubwa ambako bado kwenye nazungumzia macho ya ndani. Sizungumzi haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mioyo yetu ina macho. Ndani kuna macho ambayo yanakusaidia kuona, ambayo macho ya binadamu haya hayaoni. Haleluya. Twende kwa Yeremia kwanza.
Yeremia 1 mstari wa 4. Naanzana na Yeremia sasa somo langu hapo. Yeremia 1 mstari wa 4. Usikie kitu ambacho Mungu anazungumza na Yeremia. Mstari wa 4 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema. Je, niangalie kitabu changu hapa, Biblia yangu ya Kiingereza inavyosema. Mstari wa 4. Biblia ya Kiswahili inasema neno la Bwana lilinijia kusema. Biblia ya Kiingereza inasema the Lord asked me, Jeremiah, what do you see? Sasa ukisoma Biblia ya Kiswahili inasema neno la Bwana lilinijia kusema, lakini ya Kiingereza ni kama Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia Yeremia, unaona nini? Kabla sijakuumba. Neno Biblia ya Kiswahili inaandika maneno machache. Si umenielewa? Mstari wa kwanza tu kwenye Biblia ya Kiingereza inamaliza kila kitu. The Lord asked me, Jeremiah, what do you see? Ndio mstari wa kwanza. I answered, hapo anaendelea kujibu. Sasa ukija Biblia ya Kiingereza anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia alianza kusikia hili neno, Mungu akizungumza na yeye. Sio tunaelewana? Nimesema imani chanzo chake ni kusikia. Kabla haujaiona ile taswira, ile picha ya maisha yako ya baadaye ya miaka 3, 5, 10 inayokuja, lazima kwanza uone picha, na hiyo picha lazima iandaliwe katika hali ya kusikia. Neno la Bwana lilipoenda kwa Yeremia akapata kusikia. Cha kwanza alisikia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema nami, maana ni mtoto mdogo. Tatizo la Yeremia halikuwa ya kwamba ni mtoto mdogo. Tatizo ni kwamba alikuwa hana neno, hana ile picha ambayo Mungu anamsemesha ya kwamba utakuwa nabii wa mataifa. Ile picha ilikuwa bado haijaumbika ndani ya moyo wake. The problem was not kwamba Yeremia alikuwa ni mdogo. Ile picha ndani ya moyo wake ya kujiona ni nabii wa mataifa ilikuwa haijaumbika bado ndani yake. Sio tunaelewana? Ndio maana akasema, Bwana, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kusema. Biblia ukiendelea kusoma inasema Bwana akagusa kinywa cha Yeremia akasema, nitaweka maneno yangu ndani yako. Alipogusa kinywa cha Yeremia akaweka maneno yake ndani ya Yeremia. Yeremia akaanza kuiona ile picha sawasawa na vile ambavyo Mungu amemwambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno lipi limeingia kwako na limetengeneza hiyo picha? Tukiangalia katikati ya maisha yetu, ziko picha nyingi ambazo sio za kutupeleka kule ambako Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile tunavyovisikia vingi vinatutengenezea picha za kuturudisha nyuma, sio kutupeleka mbele. Ukiendelea kusoma, uje nisome 11, niruke hapo niende 11. Mstari wa 11 anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema. Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mstari wa 11 anamuuliza tena, baada ya kwamba mstari wa 4 amesema naye ya hatima ya maisha ya Mstari wa 11 anaendelea kumuuliza sasa, unaona nini? Baada ya hiki nilichokusemesha, nini unaona? Ndipo Yeremia anaanza kusema, ninaona picha, ninaona mti wa mlozi. Haleluya. Before hiyo picha haijaumbika ndani ya moyo wa Yeremia, alimwambia Bwana, mimi ni mtoto mdogo, siwezi hata kusema. This time anamwambia ninaona mti wa mlozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. 12 ndipo Bwana sasa akamwambia, umeona vyema. Kumbe kuna kuona kusiko kwema, kuna kuona vibaya, na ukiona vibaya utatenda vibaya. Haleluya. Waliona vibaya walianza mwanzo kusikia vibaya. Unaposikia vibaya utaona vibaya, utatenda vibaya. Hapa neno la Mungu linamwambia, Bwana anamwambia Yeremia, umeona vyema, kwa maana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Anaangalia kile picha anayoiona Yeremia ndani yake, anaangalia ule mti wa mlozi ambao Yeremia anauona ndani yake apate kuutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 13 anarudia anasema, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Muulize jirani yako, unaona nini? Halo? Unaona nini? Mwanzo Yeremia anazungumza, anaona kushindwa, anaona utoto, anaona kutokosa, yani anakosa maneno ya kusema. Anasema, nitasemaje mimi ni mtoto mdogo? Nabii ni kinywa cha Mungu. This time Mungu anarudia tena baada ya kwamba amemsikilizisha, anamuuliza tena Yeremia, okay, unaona nini? Ndipo Yeremia ile picha anaanza kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo inapokuja hatua nyingine ya kutamka kile unachokiona. Kutamka, kukiri kwa kinywa chako kile unachokiona. Hauwezi kukiri kama hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende Kolosai 3. Kolosai mlango wa 3 ule mstari wa 16, Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye. Msisitizo wangu katika neno hili liko katika kuliweka neno la Kristo ndani ya mioyo. Unapoujaza moyo wako neno la Kristo, ndilo linaloanza kukutengenezea picha ya kule unakoenda. Inaanza kukutengenezea picha, kwa sababu neno la Kristo ni nuru, linaangaza. Linaposema hutakufa bali utaishi, umelijaza neno la namna hiyo moyoni mwako, unaanza kuona uhai, picha ya uzima unaanza kuiona, ndoto za uzima unaanza kuziona. Haleluya! Ndio maana Biblia inatuambia neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize tena mwenzio, unaona nini? Mithali 23:7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ama moyoni mwake ndivyo alivyo. Lakini kabla huyu mtu hajajiona nafsini vile alivyo, alianza kusikia.
Watu wakisema hawezi. Alianza kusikia watu wakimwambia we ni mdhaifu, wakimwambia kwa ugonjwa huu tuna ushuhuda, watu walishakufa. Anti yangu aliondoka kwa ugonjwa huu huu ulionao. Alianza kusikia, ndivyo akaanza kujiona ndani ya moyo wake, akaanza kuona mauti, akaanza kuona kufeli. Kabla hajafeli aliambiwa utafeli, kwa sababu kwetu haitendeki hivyo. Ndipo picha ikatengenezeka ndani ya huyu mtu, anaanza kuona kufeli. Kufeli, kufanikiwa, kupona kunaanza ndani, na hakuanzi ndani kama hujasikia. Haleluya! Aonavyo mtu nafsini mwake, moyoni mwake, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona nini mtu wa Mungu? Inawezekana ni kweli kabisa kwamba kwa ugonjwa huu bibi alikufa, baba akafa, lakini sio kwangu, kwa sababu neno la Mungu nililoliweka ndani ya moyo wangu linasema sitakufa bali nitaishi. Na ninaanza kuona picha ya kuishi kwangu. Kama nilikuwa sina biashara, ninaanza kuona ninapata mtaji, ninafanya biashara. Ninaanza kuona ninasafiri nchi moja kwenda nchi nyingine. Siwezi kuona mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Natamani tuelewane ili tuwe makini kwenye kusikia vitu ambavyo unachosikia kina nguvu ya kukutengenezea imani na ya kukukwamisha mahali unapotaka kwenda. Mno sana. Tuwe makini kuzuia vitu ambavyo unajua kabisa hiki kinanikwamisha na kinakujengea kwanza imani, na unaanza kuona kushindwa. Na tuanze kusikia vitu ambavyo vinatujengea imani ya kuiona ndoto yetu inatimia. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa Abraham, Mwanzo 15. Tutakuwa nasoma mistari michache na ninarukaruka kwa ajili ya muda. Mwanzo 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana lilimjia Abraham katika njozi. Njozi ni maono. Njozi ni picha unayoiona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lilimjia katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana, nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. 5. Akamleta nje. Mwambie jirani yako, akamleta nje. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma hapo, nilipokuja kugundua na kutafakari Mwanzo 15, Ibrahim tayari yuko kwenye nchi ya ugeni, ameshatoka Uru ya Ukaldayo. Bwana Mungu alishamwambia toka wewe na uzao wako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu ameshatoka tayari, yuko katika ile nchi ambayo Bwana amemkusudia kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja kwamba yuko katika ile nchi ya ahadi, bado anawaza kufa na kutokuacha mrithi sawa sawa na ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inawezekana kabisa uko umeshatoka kwenye hatua fulani, ulikuwa unatafuta mtaji, umeshatoka hapo, upo kwenye biashara, lakini bado uko kwenye biashara unawaza kufilisika, unawaza mtaji sijui kufanya nini, yaani kuna Anaviwaza. Ibrahimu ameshatoka Uru ya Ukaldayo, hapa yupo katika ile nchi ambayo Mungu amemkusudia. Bado katika njozi Bwana anamtokea na kumwambia kwamba Bwana ni ngao yako. Ibrahimu anasema ninaelekea kufa, yale ambayo umeniambia kwa habari ya kurithi, ina maana atarithi Eliezeri nyumba yangu. Yaani bado yupo anaiona ile taswira ya kukosa mtoto. Siku zinaenda, lakini ashukuriwe Mungu kwamba Biblia inaendelea kuzungumza pale, anamwambia toka. 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kuzihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamwamini Bwana naye akamhesabia. Ina maana mpaka anatoka kwenye nchi ya baba yake anaingia kwenye nchi ambayo Mungu alimwahidia, bado hakuwa amehesabiwa haki ya kupata uzao, lakini Mungu alimwahidi. Sio kama tunaelewa? Alikwisha ahidiwa na ameshatoka kwenye familia yake, ameshatoka kwenye nyumba ya baba yake, ameshaenda mahala ambapo Mungu alimwambia atambarikia, lakini bado Mungu alikuwa hajamthibitisha, hajaona haki kwa Ibrahimu kumiliki, mpaka alipomtoa nje akamwambia, angalia, ukiweza kuhesabu, tazama. Ndipo picha ya uzao wa kumpata Isaka Ibrahimu inaumbika ndani yake, ya kumiliki, ya kurithi inaumbika ndani yake. Ndipo Biblia inasema kuanzia hapo Bwana akamhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ambapo tunapuyanga, eh? Nilikwisha kusema Mungu kukuahidi ni jambo moja, lakini Baba kulitimiza ahadi aliyokuambia ni jambo lingine. Inategemea unaendelea kusikia nini juu ya kile amekuahidia, unaendelea kuona nini na unafanya nini. Haleluya. Praise team, haleluya. Kanuni yangu ni ile ile. Okay. 6 akasema akamwamini Bwana naye Bwana akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Unaona nini? Alipomtoa nje na akamtazamisha zile nyota za angani, ukiweza kuzihesabu hizo, unaona nini? 12 Ibrahimu anatolewa. 15 bado hajapata picha, hajaona vizuri. 18 ukiendelea kusoma, tutoke mlango wa 15 tuende 18. Hapo 15 amehesabiwa haki katika kile alichokiona kwa habari ya uzao. 18 bado yupo katika malango, anaendelea kumtafakari Mungu, kuitafakari ile ahadi katika hali ya utulivu. Haleluya. Katika hali ya utulivu unatafakari nini? Bwana asifiwe. Tunatembea na neno la utulivu pia mwezi huu.
Amen.
Katika hiyo hali ya utulivu unatafakari kitu gani? Je, unatafakari ile neno la Mungu aliloweka ndani yako kwa habari ya hatma, ama unatafakari kelele za Wafilisti? Au unatafakari maneno ya ndugu wanayosema kwa habari ya maisha yako? Ama unatafakari kukosa kwako kazi, kukosa mtaji? Unatafakari nini? Ibrahimu alikaa kaile kando ya Mamre, Biblia inatuambia Mwanzo 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Sio, mnanielewa?
Amen.
Unafikiri kutoka Mwanzo 12, 15 mpaka 18 ujue ni miaka imepita. 15 tunaona Bwana anamwambia Ibrahimu ya kwamba hili limekuwa ni haki kwako. Amemwaminisha. 18 bado Ibrahimu katika ile Mamre anakaa, anaendelea kutafakari katika utulivu kwa habari ya ile ahadi ya uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Mbili anasema akainua macho yake akaona. Mwambie jirani yako, akainua macho yake akaona. Unaona nini? Ukiinua macho yako unaona nini? Unaona watu kama miti ama unaona malaika wa Mungu? Unaona kushinda? Unaona kushindwa? Unaona nini? Haleluya. Akainua macho yake akaona. Hapa alipoona ndo mwanzo wa historia ya Ibrahimu inaanza kubadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie ndugu yako hapo, ukiona vizuri historia inaanza kubadilika. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu bado wanasinzia sinzia, naona wanarembulia hapa taita moja baada ya nyingine. Kuna watu wanahangaika kurembua hapa. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Sikia nikwambie, Ibrahimu alipotazama, fikiria amekaa, Biblia inasema malangoni pa hema, katika utulivu, anatazama ile ahadi ya Mungu. Miaka inazidi kwenda. Neno la Bwana lilinenwa, nimetoka katika nchi yangu kule, nimetoka katika mkoa wangu kule, niko Dodoma. Bwana amesema na mimi kwa habari ya kumiliki kwangu Dodoma. Mwaka wa kwanza unaenda, wa pili unaenda. Ninaona katika njozi. Mwaka unaendelea kwenda, wa tatu, wa nne, wa tano. Anapoendelea kukaa katika utulivu mahala pa hema, ghafla anainua macho yake, anatazama, anaona watu watatu. Nataka nikwambie, katika mwili walikuwa ni watu wa kawaida sana, lakini katika roho ukilinganisha na lile neno ambalo lilishaingizwa kwa Ibrahim, akiangalia na ile taswira ya kule anakoenda, wale watu waliona katika hali ya tofauti. Haleluya. Tunawaona wakati wengine watu katika hali ya kawaida kwa sababu hatuoni ile taswira ambayo Mungu ametuelekeza juu ya hao watu. Sio kama umeelewa. Kuna watu kwenye maisha yetu tunawachukulia poa, lugha ya Kiswahili, kwa sababu tumekosa utulivu, tumekosa kusikia lile neno la Mungu kwenye maisha yetu na kujiconnect na kuona hawa watu kuna kitu wamebeba kwa ajili ya maisha yangu. Ibrahimu aliona tofauti. Na ili ujue aliona tofauti, ngoja nisome mstari unaofuata. Ngoja nisome mstari unaofuata. Mstari wa pili. Jambo la kwanza, akainua macho yake akaona. Hiyo ni kuona kwa mara ya kwanza. Na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Aliona watu watatu. Yaani alipotazama akaona watu watatu. Okay. Naye alipowaona, hebu nimwambie mwenzio, naye alipowaona. Kwani hapo mwanzo wa kuona? Si tumesoma hapa. Alipotazama akaona. Lakini hapa bi yake anasema tena naye alipowaona. Kuna kitu kinaingia hapo. Hii kuona kwa pili kuna maana gani?
Mwanzo waliwaona kawaida, mara ya pili waliona wale walikuwa ndani ya taswira.
Amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Mwanzo aliwaona ni watu wa kawaida. Alipokaa katika roho akawaona. Alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Haleluya. Haleluya. Unaona nini? Unaona nini? Unaona tu madhaifu ya watu ulionao ama kuna kitu unaona ndani yao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja hivi akasema, kwa kawaida ndivyo ilivyo, tuna roho ya ubinafsi. Akatoa mfano akasema ni kama hapa mpigwe picha, hutajali kwamba mwenzio hii picha mdomo aliweka vibaya au jicho, ila kwa sababu wewe umetokea vizuri, kuna namna ile ya kukata, eh? Au usipokata ukajitoa wewe, Utaituma tu, yaani you don't care yule imetokaje, as long wewe umependeza utaiposti. Sio kama tumeelewana? Nikagundua nikasema ni kweli. Hiyo ni kitu ambayo ipo, yaani kuna roho tu ya ubinafsi ambayo tunayo. Ipo tu. Yaani hauwezi kuangalia okay, huyu amependeza, huyu amependeza, amependeza na mimi nimependeza basi nitume. Lakini kwenye ile picha maadamu wewe umekaa sawa, hautaangalia wengine ilikuweje, utaiposti. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu atusaidie kuona vitu vya tofauti ambavyo vinaweza kutupush kuelekea ndoto zetu kwa watu ambao Mungu anatukutanisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie tu kama mwanadamu katika hali ya nje. Ibrahim alianza kuangalia, akawaona, akatazama, akaona watu watatu. Lakini alipokaa katika roho akawaona kwa namna nyingine. Akasema hawa watu hawataondoka mpaka kimeeleweka. Akakimbia kuwalaki, hakuishia kuwalaki, akatoa na dhabihu. Dhabihu ikampa siri. Ndipo Biblia inamwambia, neno la Mungu linamwambia Ibrahim, mwakani sasa tunatamka kabisa kwamba mwakani muda kama huu, majira kama haya, mwanao mkeo Sara atapakata mtoto. Haikuwa rahisi. Haleluya. Unaona nini? Katika hayo unayoyaona unapata ufunuo upi? Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nikwambie, si kweli kwamba hawa watu unaweza ukafikiri labda walikuwa kwenye mazingira mazuri. Hawa watatu ambao Ibrahimu ameona, inawezekana leo hii wakija hapa au kwenye familia zetu, ni ile alikuwa anazungumza mtumishi Eda hapo, inaweza hata usitake kumwangalia mara mbili. Katika hali ya kawaida ile ambayo Ibrahim aliwaona mara ya kwanza ilikuwa ni ya kawaida sana, ninaamini. Lakini mara ya pili katika roho alipofunuliwa akaona watu wa kawaida. Inawezekana kuna watu wa kawaida kabisa kabisa, tena wakati mwingine hawajaokoka, hawajamjua Mungu hata kabisa. Tena wakati mwingine wengine hata makanisani hawaendi, wengine hata misikitini hawaendi. Lakini kwa sababu wewe ni wa kiroho sana na ndio wamebeba, wana siri ya kukwambia mwakani majira kama haya una kazi, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Unawadharau, unawaignore, unapishana nao, yaani unapishana na gari lenye mshahara, lenye hela. Bwana asifiwe. Haleluya. Jifunze kuona vema. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuona. Ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuelewa Efeso 1, mpate kuelewa utajiri wa wito wenu jinsi ulivyo. Macho yakifungwa ya rohoni, unafananishwa na kipofu. Tena kipofu yule ambaye hana macho kabisa hata ya mwilini, ndivyo unavyofananishwa. Biblia inaposema vipofu wawili hawawezi kuenda pamoja, ni watu wasio na macho ya rohoni ya kuyaona mambo katika hali ya rohoni na kuyatafsiri. Tunahitaji kufunguliwa macho ya roho. Tunahitaji kufunguliwa macho ya rohoni. Tunahitaji kufunguliwa macho ya mioyoni mwetu. Narudia tena, unahitaji kufunguliwa macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumwangalie Nabii Ezekieli. Fungua na mimi Ezekieli 37. Usipoona, ukiona vibaya utakutana na mabaya, ila ukiweza kuona na ukaona vema, muujiza wako unaenda kuthibitika. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaliweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Alipochukuliwa katika roho, Ulimwengu wa roho. Kuna picha alikuwa anaiona, ndio aliyokuja kuitafsiri hapa. Unaona nini? Akanipitisha katika ulimwengu wa roho, katika maono, katika macho ya rohoni. Akasema akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uniambie, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Utaendelea kusoma hiyo story, ni ndefu kidogo kwa ajili ya muda. Ninachotaka kukutazamisha hapo, iko picha ambayo Hezekia alichukuliwa katika roho akaiona, akapitishwa katika ule uwanda, akaona katika roho, akaona katika moyo wake mifupa mikavu. Aliona vitu viwili. Jambo la kwanza, aliona wingi wa mifupa mikavu. Jambo la pili, aliona hali ya ile mifupa mikavu ya kwamba imekauka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba ameona, neno la Bwana linamjia Ezekieli kumwambia tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu. Haimaanishi unaweza kila unachotabiri ndicho ambacho kinaenda kutokea kwenye hiyo mifupa mikavu. Hali yoyote unayokutana nayo ya kufa kufa, ya vitu vimekufa kufa, vitu haviko kwenye structure nzuri, haviko kwa mwenye muonekano mzuri, maadamu umeiona ile picha, una mamlaka, una uwezo wa kutamka, wa kutabiria hivyo vitu na vitu vikakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha namna ya kuona. Unapoona maono kama hayo ama picha kama hiyo, sio unarudi kuanza kulia mbele za Mungu. Tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu, itabirie juu ya hilo shamba ambalo unalima hauoni mazao, litabirie, maana hilo nalo ni mifupa mikavu. Hiyo ndoa ambayo haina amani inaonekana katika roho kama ni mifupa mikavu, itabirie maadamu umeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadamu umeona hali yoyote ambayo haukubaliani nayo, Baba amekupa picha, ameachilia na neno, tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu, tabiri juu ya ustawi wa biashara yako, tabiri. Sio biashara inaendelea kudidimia, mtaji unaendelea kulika, unaendelea kulia, Mungu amekuacha. Hao, hiyo ni mifupa mikavu. Ezekieli anaambiwa tabiri, puliza pumzi ya Roho Mtakatifu. Na tutaona hapo ukiendelea kusoma, ikasogeleana, ikaja nyama, ikaja mishipa, ikaja sijui nini juu yake, pumzi ikapulizwa, wakawa ni watu, jeshi kubwa la wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo tunakuwa ni wavivu wa kusababisha mambo yatokee. Tunataka already made things, vitu ambavyo tayari vimeshaandaliwa. Hatuko tayari kujigharimu, kutabiri, kutengeneza mifupa mikavu, ndoa zilizoharibika, mahusiano yaliyoharibika. Unasema oi, sasa mpango wa Mungu inawezekana najichosha ni? Tabiri, puliza pumzi. Neno la Bwana ni pumzi ya uhai. Tabiri, semezeshana na hiyo mifupa.
Amen.
Haleluya. Sisi tu miungu.
Amina.
Kuna vitu Mungu anatazamia. Kwenye Rumi 8:28 anasema anafanya kazi na sisi. Sisi tuwatenda kazi pamoja na Kristo. Agano la Kale alishuka kwa kina Hezekia kama hivyo, akamwambia leo Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Hali yoyote unayopita nayo ambayo unakuta sio sawa, Baba anakuonyesha katika roho, kuna picha inaumbika. Tabiri, iambie ninyi ni mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwangu sitazika, Haleluya. Unaambia elimu yako sikusoma bure. Baba alisema nitakuwa kichwa wala sio mkia. Haleluya. Nimesema hivyo nikakumbuka kitu kimoja. Wiki iliyopita nikapigiwa simu na binti mmoja alishawahi kuja hapa kanisani, nikamkabidhi Biblia hapa mbele. Yuko kwenye field yake, huko anafanya field, wamefunga vyuo. Akaniambia, mamangu, nimekukumbuka. Nikazungumza naye, akaniambia ninasikitika kwa sababu matokeo yangu ni mabaya tofauti na kipindi cha nyuma. Yule binti kwa mnavyomfahamu, very genius, yani yuko genius vizuri sana. Hapa yuko vizuri, ni mtu wa kuwa namba za kwanza, ni binti anayeongoza. Akaniambia this time yani matokeo sijaelewa na yamekuja, niko field. Mimi sio wa namba ile. Mitihani kweli niliyoifanya niliifanya kwa kiwango ambacho nilikuwa natarajia A zote. Kama ni B basi ni moja. Leo anakutana na B moja, C na vitu vingine vya ajabu. Ananiambia sio matokeo yangu. Nimejaribu kuongea na mwalimu wangu mmoja ambaye tunaelewana, naye amebadilika, amenibadilikia. Asema usinisumbue, haya ndio matokeo yako. Na niko mbali. Roho yangu inaniuma sana. Nikamwambia okay. Kabla ya hayo matokeo, hakuna kitu umeota, hakuna vitu umeona katika ndoto, hakuna maono umeona. Akaniambia yes. Mara tatu. Kuna ndoto moja nisiikumbuke vizuri, lakini niliona na niko kwenye shule ya msingi nacheza na rafiki zangu shuleni. Huyu ni mtu wa chuo kikuu. Ndoto ya pili. Akasema ndoto ya pili nimeota naingia kwenye shimo. Ndoto ya tatu siikumbuki. Sio akisema kitu gani. Lakini ndoto tatu. Nimesema ukiona vyema ile taswira ukiipata unajua namna ya kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nikamwambia hamna rafiki yako ambaye anaweza kwenda kuongea na mwalimu wako kwa habari ya hayo matokeo? Akaniambia nina rafiki yangu ambaye pia ni ndugu yangu. Yuko pale chuoni. Lakini huyo ndugu yangu matokeo yalipotoka alinipigia simu. Akaniambia roho yangu inauma sana nilivyoona matokeo yako. Nimeenda kwa shehe ili kukuombea. Lakini shehe amesema ni tu kama utaridhia kuna sadaka ya kupeleka kuku sio na nini achinjwe sio vitu gani. Akasema mimi huko hapana, usinihusishe kwenye hivyo vitu. Yaani roho inamuuma sana. Okay, nikamwambia huyo ndugu yako anakuwa na kawaida mara nyingi ya akasema mara nyingi pale chuoni anaombaga anaombea wenzie, yani ni mtu wa ibada. Mara nyingi anakuwa akiniombea pia. Nikamwambia okay. Huyo rafiki yako ndo alienda kutengeneza hayo matokeo. Na hiyo roho inayomuuma ni roho ya wivu. Sasa ungeruhusu kwenye simu aendelee na ule utaratibu aliokuambia, apate go ahead kutoka kwenye kinywa chako, leo hii ungekuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikasema hiyo ni mifupa mikavu. Ashukuriwe Mungu, umenena. Na umenena mahala pazuri. Tunaingia kwenye maombi. Hata kama ni mchanga haujui kuomba, nitakupa neno la kusimama nalo mbele za Bwana, na mimi nitakuinua kwenye maombi yale. Akasema hata yule mwalimu sio kawaida, amenibadilikia. Nikaambia ametengenezwa. Bwana asifiwe. Lakini hata nilipokuja field pastor, yaani kuna kipindi niliumwa sana. Rafiki yangu akanipigia simu, sio akamwambia mwambie nini nini. Kuna vitu nikamshauri, lakini nikampa neno la kusimama nayo, lakini ninaendelea kumwombea. Nikamwambia ninaamini utakapotoka field utakuja kutoa ushuhuda kwenye madhabahu. Usimtafute huyo rafiki yako wala usimtafute mwalimu wako, malaika wa Mungu ataenda kushughulika. Hiyo mifupa mikavu itaishi.
Watakuja kukuambia tulikosea, ile haikuwa namba yako, yalikuwa ni matokeo ya mtu mwingine, ya kwako ni haya yameonekana. Haleluya, haleluya. Usikubali. Ulimwengu wa roho unasema viko vitu unaviona, lazima usimame, vile ambavyo vinaharibu hatma. Leo ukiota ndoto uko shule ya msingi, my dear, maisha yako yanarudi nyuma. Yaani unaweza usielewe, lakini unapoendelea usipotiwa ufahamu, slowly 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 unarudi nyuma. Huwezi kuota ndoto watu leo unacheza na watoto uliosoma nao uko primary school, haiwezekani. Matokeo usiposhughulika, matokeo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Kila ambacho taswira unakiona kina namna yake, kina namna ya kushughulika nayo. Ezekieli akaambiwa tabiri juu ya hii mifupa mikavu, toa unabii, toa unabii. Kadri anavyotoa unabii, mifupa inasogeleana, nyama zinaumbika, mishipa inaingia. Akaambia puliza pumzi ya uhai, ikawa jeshi kubwa la wana wa Israeli watenda kazi na Bwana. Haleluya, haleluya. Leo tunakwepa, hatutaki kuingia kazini na Mungu, hatutaki kufanya kazi na Mungu. Unataka ulale uamke vitu vimetokea. Haiwezekani. Tu watenda kazi pamoja na Kristo, tupo kusababisha yale yasiyowezekana yawezekana, alafu Mungu ajitwalie utukufu kupitia hayo. Kama umenielewa, punga mkono. Haleluya, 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 haleluya. Marko 5:39. Sitamani kusoma kwa ajili ya muda, lakini hiyo ni habari ya kijana ambaye alikuwa amekufa. Yesu akapata hizo taarifa. Yesu hakuona mauti, hakuona kufa, aliona uzima kwa yule binti. Kijana hakufa, amelala, ndiyo kauli ambayo alizungumza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa kijana hajafa, huyo amelala. Wakashangaa sana, wakacheka. Lakini Yesu aliuona uzima. Yaani kama kuna vitu ambavyo natakaga Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yangu ni vitu vya staili hiyo. Hakuna kitu kuteka, yaani ukakichukulia kawaida. Akamwambia hajafa, huyo amelala. Akaita talita kum. Binti akainuka. Macho yako yanaona nini? Na vile unavyoviona ndivyo unavyokiri sana, ndivyo unavyozungumza sana. Haya ni maisha ni magumu kwa kweli. Acha tu. Sijui kama nitatoboa. Mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa imani. Yaani neno lako unalotoa lenyewe lina mamlaka. Hata hilo unalotoa dhaifu la kwamba sijui kama nitatoboa, tayari ni mamlaka hiyo, umeshaiachilia. Utaishi kwa mfumo huo wa kutokuwa na uhakika hakika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni magumu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mambo ni mazuri, ila kuna changamoto fulani zinaendelea kuishi. Hilo ni neno la mtu mwenye imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona nini mtu wa Mungu? Unaona nini moyoni mwako? Ukisoma habari ya Yohana 11:1 utakutana na habari ya Lazaro. Martha na Mariam wanamwendea Yesu, wanamwambia kwa habari ya ndugu yao, hawezi, ni mahututi, ni mgonjwa. Yesu anamjibu Mariam, anamwambia ule ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Walisikia wakuelewa, wakarudi. Ninaamini atakuwa alirudi amekwazika. Yaani Yesu anamwambia ndugu yangu anaumwa, ananiambia so hajiwezi, yani ni kama ni mpendwa hapa, haki ya Mungu kweli tuna mchungaji. Angejua angeacha hayo, amekuja kuniombea.
Mchungaji anakuambia nenda na amani ya Bwana, Yesu ni Bwana. Haki ya Mungu, imani hizi. Ninaamini. Na Mariamu na Martha walikuwa ni marafiki wa Yesu sana. Kwa hiyo jambo la Lazaro kuumwa hawezi, walitarajia Yesu aache kila kitu aende kumuona rafiki yake. Akamwambia huyo ugonjwa sio wa kumuondoa huyo, ni kwa utukufu wa Mungu. Akaendelea na huduma. Lazaro akafa. Bwana asifiwe. Baada ya Lazaro kufa, Yesu anaenda kwa kina Mariam pamoja na rafiki yake Martha, dada yake. Cha kwanza Martha anamkimbilia Yesu, anamwambia, anamlaki, anamwambia, laiti ungelikuwepo Lazaro asingekufa. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la mtu aliyekata tamaa. Yesu akamwambia, ukiamini hata sasa, hata sasa, pamoja amekufa anaweza kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hata wakati mnanisemesha kwa habari ya Lazaro, bado niliona uzima kwa Lazaro, sikuiona mauti. Kwa hiyo nilijua hata sasa Martha, ukiamini Lazaro anaweza kuishi. Haleluya. Biblia ukiendelea kusoma inasema Martha akatoka akaenda kumuita ndugu yake Mariam. Kumbuka huyu Mariam ni yule aliyelia na akachukua nywele zake akafuta. Ndio Mariam mwenyewe alikuwa rafiki wa Yesu. Kaambiwa Yesu amekuja. Naye alipofika akamwona Yesu akazungumza maneno yale yale. Yesu, ungekuwepo kaka yetu Lazaro asingelikufa. Akaambia Mariam, nipe. Biblia inasema rohoni alisikia huzuni. Biblia inasema alilia Yesu. Akamwambia Mariam, nipeleke. Ni wapi mlipomweka? Haleluya. Wakampeleka walipomzika. Walipofika, Martha akamwambia Yesu. Kwanza Yesu akamwambia Martha, aliondoa ile jiwe ile. Akamwambia Yesu, tukiliondoa huyu mtu siku ya 4 leo harufu. Haleluya. Kuna maisha yako, mazingira fulani kwenye maisha yako inawezekana ikaonekana ni harufu mbaya kwa watu wengine, lakini kwa Yesu, kwa Yesu, hata katika hiyo harufu, hata katika hayo mazingira mfu, Yesu bado anaweza kufanya jambo jipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jiwe likaondolewa. Yesu kwa sauti ya uchungu na kuugua moyoni aliomba maombi magumu, akamwambia Mungu, siku zote wewe unanisikia, naomba leo kwa hili, naomba unisikie kwa namna ya tofauti. Akamwita Lazaro, toka huko. Lazaro mwanamume akatoka. Haleluya, haleluya. Akatoka ni mzima. Biblia inaniambia Yesu akamwambia, mfungueni hiyo sanda, fungueni hiyo sanda awe huru. Lazaro akaishi. Unaona nini? Haleluya. Unaona nini? Hata sasa bado Mungu anaweza kufanya kitu. Watu wakafikiri it was too late kwa Yesu, kwamba ungelikuwepo. No, even now, hata sasa bado Mungu anaweza kufanya kitu. Na kile ambacho Mungu aliwaambia walikiona. Ulikuwa ni utukufu mkubwa. Watu wengi walipata kuokoka walipouona muujiza wa Lazaro. Kuna mambo unafikiri Mungu amekusahau, unafikiri Mungu amekuacha ili uendelee kulia, ili uendelee kutaabika. No, Baba anakuandalia ushuhuda. Baba anakuandalia ushuhuda. Huo ushuhuda haujakamilika, sio kama unanielewa.
Amen.
Haujakamilika. Idadi ya watu wanaotakiwa kulijua hilo bado haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Idadi ile ile ya wale watakaokuona uko dhaifu, uko mambo yako hayaendi, idadi ile ile Mungu anaitaka ifike kwenye level ambayo Mungu anataka ifike. Watu wengi waliokolewa kwa muujiza mmoja wa Lazaro. Na kwenye maisha yako Baba anaachia muujiza mmoja ambao kila mmoja atasema hakika I salute, una Mungu. Katika hili nimemuona Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kuvumilia, usikate tamaa. Baba anaandaa mazingira ya ushuhuda. Biblia inasema mwisho wake huwa ni mkuu kuliko mwanzo. Usiishie kulia kwa habari ya Lazaro. Usiishie kulia kwa habari ya kukosa kazi. Usiishie kulia. Usiishie kulia kwa habari sijui ya mume anafanyaje, sijui kimepanda kimeshuka, mke sijui amekuwaje, sijui mahusiano yamekuwaje. Usiishie kulia. Jikung'ute mavumbi. Umwambie Mungu, unaniandalia ushuhuda wa kiwango cha juu sana. Unaniandalia ushuhuda wa kiwango cha kimataifa. Kuna shuhuda nyingine zina kiwango cha serikali ya mtaa. Wanajua tu pale Medeli kwangu unapoishi.
Amina.
Hata hapa Mkalama hawajui. Ushuhuda mwingine unaishia Dodoma mjini. Lakini Yesu anataka ushuhuda wako uwe wa kimataifa.
Amina.
Watu wakiguga kwenye YouTube wanautafuta ushuhuda wako, watu wa Marekani, watu wa Nairobi, watu wa wapi sijui Uganda.
Amen.
Ushuhuda wako ni wa kimataifa. Never give up.
Amen.
Endelea kusema na mazingira na kile unachokiona katika roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi itachukua muda gani. Yesu anaambiwa kwa habari ya Lazaro, tumemzika ili siku ya 4. Tayari anatoa harufu huyu mtu. Haijalishi itachukua muda gani. Utukufu wa mwisho ni mkuu sana kuliko utukufu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwa habari ya Kutoka, habari za Musa, wengi tunazifahamu. Musa anatokewa katika kichaka kinachowaka moto, lakini hakiteketei. Bwana anasema naye kwa habari ya maono, anampa maono ya wapi anatakiwa Musa kwenda, wapi Musa anatakiwa kufika, nini Musa anatakiwa kufanya. Anamwambia mahala hapa ni patakatifu Musa. Anamwambia ninakuandaa kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri, kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Musa, Biblia inasema akasema akageuka ayaone maono hayo. Ukisoma Kutoka mlango wa 3 mstari wa 2 utasoma pale. Musa akasema nitageuka niyaone maono hayo. Alipogeuka kuyaona, akaambiwa ni nini anatakiwa akafanye. Kutoka 3:10 utaona kile alichoona ndicho kilikuwa kimebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Musa ndo aliwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani, kuwapitisha mpaka pale kwenye bahari, japo hakuingia Kanaani. Hakuingia Kanaani kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu lilipoenda kwake ilikuwa ni yeye wa kuwatoa Misri, kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Maono aliyaona kabisa na Mungu akasema naye wazi wazi. Tunapozungumza kwa habari ya manabii, Musa pekee ndiye aliweza kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Akasema kwa habari yako Musa, nitazungumza na wewe ana kwa ana. Wewe utakuwa ni Mungu kwa Farao. Hamna mtu mwingine aliambiwa maneno kwenye Biblia. Hayupo aliyemwona Mungu akaishi. Musa aliongea na Mungu. Mungu akampa maono, akampa picha na akamwambia ni wewe utakayewatoa watu wangu. Maono yakaondoka. Baada ya hapo, Musa akaruhusu kusikia kelele za watu. Musa akaruhusu kusikiliza kelele za watu. Watu ambao Mungu amewatendea makuu kwa Farao. Kuna vitu vimetokea kwa Farao. Musa amekuwa ni Mungu kwa Farao kupitia fimbo aliyopewa. Wanafika kwenye ile bahari, Musa anapoteza mwelekeo kwa sababu aliruhusu kusikia kusiko kwema, kukayaondoa yale maono aliyokuwa ameyaona. Akaanza kutenda na kuishi kwa namna watu walivyokuwa wanasema. Umetuchukua nini kuja kutuulia huko? Si ungetuacha kule tulikuwa tunakula hata nyama.
Kule pote ile ambayo tulishazoea maisha ya kutumika bana, kuja kutulia huko ilifanya Musa hakuiona Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu mtu kukusikilizisha visivyo sahihi vitakavyokupunguzia mwendo wa kuiona ndoto yako, kuyaona maono yako, kuyachechemelea maono yako, ikabaki historia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijidharau, usijione vile wengine wanakuona. Musa hakulikamilisha kusudi la Mungu, kwani aliruhusu kelele za nje watu kumuondoa kwenye focus. Alihamisha macho yake kuyaangalia maono kule anakompeleka, neno la Mungu kule ambako amemkusudia. Nguvu ambayo Mungu ameitumia kuinvesti kwa Musa ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini pamoja na hayo yote, lazima usitoe focus. Ukisoma kwa habari ya wana wa Israeli, ilifika mahali wakaambiwa, angalia nyoka ya shaba upate kuishi. Waliomwangalia nyoka ya shaba hawakuangalia nyoka wengine vile wamepanua midomo wanataka kuwang'ata. Waliconcentrate kuiangalia nyoka ya shaba wakapona. Lakini wapo najua kuna ile mtu anaangalia walikufa. Yaani unaangalia nyoka ya shaba huku na hivyo walikufa. Mazingira yasikuhamishe. Hata kama unaona bahari mbele yako, hata kama unaona simba, endelea kuangalia hapo. Ukiangalia huku chini, ukiangalia mazingira, ukaangalia simba, ukaangalia bahari, ukaangalia maneno, ukaangalia kejeli, ukaangalia vitu vya, umekwisha. Haleluya. Angalia nyoka wa shaba. Neno hilo wanapoambiwa wana wa Israeli, nyoka wengine walikuwepo na walikuwa wanaonyesha jitihada za kuwamaliza. Lakini hata kama nyoka anakushika anakulamba, hutakiwi kuondoa focus kwa nyoka wa shaba. Bwana asifiwe. Ujasiri huo unao. Sasa nyoka wa sasa hivi sio nyoka hao kwamba watakushika. Yako mambo yatakung'ang'ania. Viko vitu vitakushika. Hutakiwi kurudi kuviangalia, unaendelea kumwangalia, kuliangalia ile neno, ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana ni kulala nje. Talala tu nje. Uangalie kwamba nimelala nje, kwamba sijala, kwamba nimefukuzwa kazi, ukaanza kuangalia hivi ndugu watanionaje, jamii. Hupaswi kuangalia hao nyoka wengine. Hao ni nyoka. Angalia nyoka ya shaba. Kwa huyo kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimtazama yeye utapona. Mwanadamu hanaga majibu. Hamna mwanadamu mwenye majibu. Nilishawahi kuambia, hata akiwa na jibu kwako ni kwa sababu amelazimishwa na ulimwengu wa roho. Hajafanya kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yako mazingira yamelazimisha afanye, lakini katika hali ya kawaida hamna mtu mwenye majibu. Sio mama, sio baba, sio mke, sio mume, sio mchungaji, sio rafiki, sio jirani. Ukiyajua hayo, wakati wa kuitazama nyoka ya shaba, huanze kuwatazama hao kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo letu tunaanza kuangalia hao kwanza. Mama hana majibu, my dear. Okay, wewe una mama hana majibu. Kuna ambao hawana mama. Kama mama angekuwa ni majibu. Mume sio jibu. Angekuwa ni jibu, kuna ambao leo hawana mume, wasingekuwa wanaishi. Mke sio jibu. Nyumba sio jibu. Gari sio jibu. Kazi sio jibu. Ingekuwa ni jibu, kuna watu wana kazi nzuri na bado maisha yao ni tofauti na mtu ambaye hana kazi.
Sio jibu. Jibu la kwanza ni kumtazama Yesu Kristo. Kuna watu familia zao zina uwezo, lakini watoto wao wanaishi maisha ya kawaida sana, tofauti na yule ambaye hana uwezo, ametoka kwenye familia hata haina uwezo. Yesu ndiye nyoka wa shaba. Tukimwangalia yeye, ana uwezo wa kubadilisha mazingira na kuamuru hayo mazingira, huyo dada, huyo bosi, huyo kaka, huyo nani, wakusujudie, wajitoe wenyewe kukamilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Siku utakapotoa imani yako kwa ndugu, utakapotoa imani yako kwa wafanyakazi wako, utakapotoa imani yako sijui kwa nani, ukaiweka kwa Mungu, Mungu anawaamuru wao wafanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Ondoka kujifanya, kujiweka unyonge au saidii. Yaani kujiweka mnyonge haikusaidii. Kujiona ni basi ndo basi tena ndo hivyo haikusaidii. Kujiona nimekataliwa basi ndo hivyo haikusaidii. Gideoni, ukisoma habari za Waamuzi 6, Gideoni, malaika wa Bwana kuna namna alikuwa anamuona Gideoni kama shujaa, anamwambia ewe shujaa Gideon. Gideoni ndo kwanza yupo kwenye uwanda wa baba yake, anapepeta kule ngano kule, anajua shujaa. Shujaa mimi maskini wa kutupwa. Sikia nikwambie, Mungu anakuona wewe ni shujaa.
Amen.
Haijalishi sasa hivi unapepeta ngano, sasa hivi hauna cha kufanya, huna ramani, lakini ulimwengu wa roho, maono yaliyoko katika ulimwengu wa roho, wewe ni shujaa.
Amen. Yes. Amen.
Utakapokataa ile hali ambayo unasikilizishwa, mazingira yanakuaminisha ya kwamba wewe hamna, ni muda tu, hiyo tu ni hivyo, sijui kimepanda kimeshuka, wewe ni shujaa. Gideoni alipotambua hilo, alisimama kwa miguu yake, alibadilisha historia ya familia ya kimaskini, akatengeneza familia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alishajiona hawezi, mpaka malaika wa Bwana anamuita shujaa Gideoni. Mazingira ambayo Gideoni alikuwepo, hilo neno lilikuwa linapingana na hayo mazingira. Alishajiona si kitu, lakini aliinua macho yake akaanza kuisikia ile sauti ya malaika. Okay, ni shujaa. Ikaanza kuishi ndani yake, akaanza kuyaona maisha ya shujaa Gideoni yatakavyokuwa, akaanza kuishi sawa sawa na taswira. Maisha yake yalibadilika. Nilifundisha utulivu, utayari upo katika una nafasi ya maandalizi. Unajiandaa kama mke wa mtu, unajiandaa kama mume, unajiandaa kama mfanyabiashara wa kimataifa. Anza kuona huko, ukianza kuona huko utaanza kukata mapasipoti, utaanza sijui kufanya nini. Unajiona unaendesha gari, VETA hujaenda. Haleluya. Anza kujiona huko. Ukiipata hiyo picha, anza kuiishi, anza kuitamkia, kuitabiria, kuiishi.
Amina.
Ndicho ninachokihubiri. Usiishie kuona picha ukalala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona nini mbele yako? Kushinda, kushindwa.
Shinda ushindi.
Daudi ninampenda. Alimwona Goliath kama kakitu kadogo sana. Japo katika mwili Goliath alikuwa ni mtu kubwa, jitu. Lakini picha aliyokuwa nayo aliitoa kutoka hilo ni jitu akakaeka kama kamtu fulani hivi. Kwa sababu hakujilinganisha Daudi na Goliati. Alimlinganisha Goliati na Mungu aliye naye. Haleluya. Toka kujilinganisha wewe na tatizo, tatizo litakuwa ni kubwa tu. Anza kuliona tatizo ndani ya Kristo Yesu. Alipoona ile picha, kwa huyu Kwa huyu niliye naye kwenye dubu kule, kwenye nini? Huyu ni mpumbavu, hawezi kulitukanisha jina la Mungu wa Israeli, nikamwacha. Bwana asifiwe. Akaandika historia. Halo? Wakasema Sauli amefanya kwa namna hii, lakini Daudi makumi elfu. Andika historia. Wanaoandika historia wanafanyaga vitu kinyume na taratibu. Bwana asifiwe. Wanaoacha historia wanafanyaga mambo kwa namna ya tofauti ya kawaida ya wanadamu. Wanaona vitu tofauti na wanadamu wengine wanavyoviona. Wanadharau vilivyo vidhaifu, wale wenye macho ya rohoni wanavipa thamani vilivyo vidhaifu. Haleluya. Daudi alimwona Goliathi kama si kitu. Ambaye huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa huyu anaweza kulitukana jina la Mungu huyu. Sasa ni mimi na yeye, Mungu niliye naye. Watu waliomzunguka hawakumuelewa. Walitaka kumpambanisha Daudi na Goliathi. Ndio maana wakaanza kumvika mavazi aanze kuendana endana na Goliathi. Wamvike vike mavitu, yaanze kumfanania fanania Goliathi. Vile Goliathi anaonekana onekana, wanataka kumwandaandana na Daudi hivyo. Daudi akamwambia, wewe, mimi sio hivyo, haifanyiki hivi kwenye ufalme. Huyu, haya mawe yangu matano haya yanamuondoa huyo mtu kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Goliathi gani limesimama mbele yako? Lipi? Ni lipi limesimama mbele yako? Liukamanishe, lifananishe na Mungu aliye hai. Haichukui raundi, hauwezi kuliona tena. Haleluya. Haichukui siku, hauwezi kuliona hilo Goliathi tena mbele yako. Tumelipa thamani sana. Yaani huo ugonjwa umeupa thamani mno, kana kwamba ndio ugonjwa wa grade ya kwanza. Alafu Mungu akamweka chini. Yaani hiyo changamoto ulionao umeiona ni kubwa, yaani kana kwamba haijawahi kutokea. Hakuna kitu ambacho kinatokea hakikuwahi kutokea kwenye Biblia tunayoisoma. Hakuna jipya chini ya jua. It's matter of time. Ni swala la muda na majira, lakini ushindi ni lazima. Haleluya. Haleluya. Ushindi ni lazima katika Kristo Yesu. Ondoa macho yako kwa marafiki zako. Ondoa macho yako kwa ndugu zako. Ondoa macho yako kwa bosi wako. Kwamba bosi nikimfanyia Yesu na nini ndo anaweza akanipandisha, akanipeleka cheo. My dear, asipoguswa na Mungu atakutumikisha. Kwa sababu hamna mtu ambaye yuko hapo juu anatamani watu watoke chini wafike hapo. Hayupo. Kama hana roho wa Mungu ndani yake. Yesu peke yake alisema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi kwangu. Ni wale tu wenye roho ya Mungu ndio wanaweza wakapenda maisha ya mtu kutoka chini wayapeleke juu. Lakini wasiokuwa na roho ya Mungu ndani yao, na roho ya Mungu sio wokovu. Biblia inasema yeye Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo usitegemee kuiona roho ya Mungu kwa walokole peke yake. Kwa sababu walokole wengine inawezekana hata roho ya Mungu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Bila kumlingana Mungu akamwamuru bosi wako cheo upande. Tabia ndio anatamani, yaani unapofanya vizuri ndio anatamani akukandamize usionekane. Kwa sababu utafuta jina lake uweze kuonekana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ukitaka kujua hivyo, namaliza. Ukitaka kujua hivyo, Biblia inazungumza kwa habari ya yule kiwete aliokuwa anakaa katika mlango mzuri. Kila aliyekuwa akipita kwenye huo mlango mzuri alikuwa anampa nini? Alikuwa anampa nini? Alikuwa anampa nini? Sadaka. Si ndio? Mwaka baada ya mwaka wakifikiri wanamsaidia, kumbe naye alitamani atoke mlangoni aje acheze, afurahie maisha.
Ni mpaka yule aliyeandaliwa kuiona picha ya huyu kiwete anatakiwa amfurahie Mungu hapa, ndipo alipoona akamwambia, wewe huhitaji fedha.
Amen.
Hawa wanaokupa fedha wanatamani uendelee kubaki hapo. Mimi nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Nilicho nacho ni cha thamani, kinaweza kukutoa hapo kikakuleta hapa.
Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine usifikiri fedha, vitu vya kawaida mtu atakavyokufanyia ni kwamba anakupenda. Hujaelewa. Wakati mwingine hivyo vitu vya kawaida ukiviweka ni kipaumbele, usifikiri kwamba mtu anayekupenda ndo anakupenda. No. Kuna watu wanaweza akakupa hivyo kama walivyompa kiwete. Kila akiingia madhabahuni anampa kama nijero yake anaenda. Swala ni anampa anaingia. Lakini yupo ambaye akasema hapana, hustahili kukaa hapa. Akampa cha thamani. Akamwambia katika jina la Yesu, ukimpata Yesu umepata vyote. Miguu yako ikitiwa nguvu unaweza kuzitafuta hizi hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo ambao wameona huyu ni wa hapa, acha endelee kula ugali aishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, usijione ni mdogo, usijione muda bado, usijione yani kwenye familia ndio hivyo, yani basi unaishi tu kwa sababu tu unatakiwa uishi. Hapana. Ona maono, ndoto ulionayo ndani ya moyo wako, itafakari, iishi, itabirie, itamke asubuhi, mchana na jioni kwenye madhabahu ya Mungu mpaka imetimia, huku ukifahamu mazingira siku yote yatakupinga. Haleluya! Mazingira siku zote zote mpaka tunatoka hapa duniani, mazingira siku zote yatakataa, lakini itategemea ni kwa umbali gani unaiona ndoto yako. Unapolala unaiona, unapoamka unaiona. Ukiangalia mazingira yanakataa, usiondoe jicho kwenye ile ndoto, usiondoe macho kwenye kile unachokiona, ni mpaka kitakuwa tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walionielewa, watu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu walionielewa.
Amen.
Kuna watu wanaona vitu mbele yao.
Amen.
Usione bahari, usione mwanadamu. Ukimwona mwanadamu kabla hujamwona Mungu utalia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mwanadamu kabla ya Mungu, yaani muone mwanadamu kwenye jicho la Mungu, kama ambavyo Mungu anatuona sisi kwa jicho la Yesu Kristo. Hatuonekani hivi tulivyo, kwa sababu mbele za Mungu, Mungu akikutazama wewe Peterson hapo, anaona makorokoro kibao, haoni sababu ya kukubariki, kwa sababu akiangalia wakati mwingine kanuni, taratibu, principles zinakataa, lakini anamwangalia Peterson katika jicho la Yesu Kristo, kwamba alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupa. Hivyo. Kwa hiyo unapoyaona maisha ya mtu, unapomwona mtu, muangalie katika jicho la Yesu Kristo, ili upokee, upate kile ambacho kinakusaidia kusogea katika ndoto, maono ulionayo. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Unaona nini mtu wa Mungu? Unaona nini? Usione kuchelewa. Biblia inasema hawai wala hachelewi. Anafanya kwa wakati. Endelea kuwa focus, kuangalia pale unapoangalia. Endelea kumwamini Mungu kwa kile unachokiamini. Tutamwadhimisha Mungu kwa ufupi na tutaomba kwa ufupi. Yako maombi matatu tutamwambia Bwana. Jambo la kwanza, katika yale Tazamisha mbele katika kesho yetu tunavyoiona, tunakataa kuzisikia kelele za adui za kututoa katika target ambayo Mungu ameikusudia. Tutamwambia Bwana na kumsihi Mungu afungue macho yetu ya roho tupate kuona sawa sawa na kile Bwana alichokikusudia. Na maombi yetu ya tatu, tutatabiri juu ya mifupa mikavu, mazingira makame, hali ya kukosa uchumi, kukosa fedha, hali ya kukataliwa, hali yoyote unayoona ni mfu kwenye maisha yako. Tutatabiri uzima, tutapulizia pumzi ya uzima, halafu tutamaliza ibada. Acha nimalize na wale ambao wanatufuatilia kupitia online TV yetu, AR Media YouTube channel yetu. Tumekuwa na neno zuri la kuendelea kututazamisha juu ya visima vyetu vya maji, na tunaangalia ni nini Bwana anatutazamisha katika picha, katika maono, katika ndoto, katika hatma. Ni imani yangu kwamba Bwana ataendelea kukubariki na kukutoa hatua moja kuingia hatua nyingine. Neno la Bwana likafanyike ni amina na ni kweli kwenye maisha yako. Usitoe focus yako, usitoe mwelekeo wa kile unachokiangalia, kwa sababu umekosa support ya watu wengine, kwa sababu umekosa nguvu kutoka kwa watu wengine, umekosa mtaji, ukaona ile biashara uiache, ile ndoto ya kuwa na duka uiache. Muangalie Bwana na Mungu atakusaidia. Kama alivyowashika mkono wengine, atakushika mkono nawe pia, katika jina la Yesu Kristo. Baba akubariki na uwe na siku njema. Tukutane wakati mwingine kama huu. Amen.